Sana Belnick. Kwanza ningependa kuwapongeza sana Azam kupitia channel ya sinema zetu, manake ni channel ambayo ina promote kazi yetu na tufanya sisi tuishi katika hii dunia. Kwa ni jambo jema sana. Alafu kikubwa ambacho napenda niwapongeze nyinyi, mna rotation, yani mna mzunguko wa hizi kazi. Hamuna maproducer hao hao tu ambao labda kwa mfano Chuchu Chuchu labda Rey Rey Singo Singo, hapana. Mna rotation, kila mtu mwenye uwezo mnampa nafasi ya kufanya hii kazi. Nadhani sisi ndio tulikuwa mafounder wa hizi tamthilia nne kwa wakati mmoja. Nadhani ilikuwa mimi pamoja Mafufu, JB na Omari wa Shilingi kipindi hicho tunamuita.
Na Omari.
Na tukafanya kazi nzuri sana kiasi kwamba wale mabosi ambao waliwaamini nyinyi kufanya hizi kazi, kwa hiyo tulifungua ile milango tukafanya kazi nzuri, ndio maana milango mkaendelea kuifungua kwa maproducer wengine na wasanii wengine waweze kuendelea kuingia. Kwa hiyo hilo niwapongeze sana channel ya 103 sinema zetu kufanya rotation ya maproducer. Sio huyu kwa sababu Ray ni mkongwe na ni mtu wa zamani sana katika hii kazi ndio tumpe nafasi kila siku. Hapana, kuna maproducer wengi wamekuja. Kwa mfano Duma kwa producer mkubwa sana, alikuwa anachezeshwa mara nyingi, lakini amethubutu, ametengeneza sinema zake, ametengeneza Fundi, amefanya vizuri. Kwa hiyo wao tusingewaona wote. Kama Chuchu ni mtu ambaye alikuwa anachukuliwa katika sinema za watu tu anaigiza, tamthilia za watu tu anaigiza, lakini nyinyi mlijaribu kuwaaminisha watu kwamba kuna watu wengine wanaweza. Kwa hao wanaweza. Na kama producer wa kike sasa hivi walikuwa wachache, ilikuwa kina Ramata, kina Odama, sasa hivi Chuchu naye anakuja kwa kasi. Kwa hiyo ni jambo la kuwashukuru sana Azam kwa kufanya rotation ya hizi kazi. Kupitia katika nikizungumza katika hii tamthilia ya Jeraha, mimi nadhani ukiniona nimegusa sehemu ujue sehemu ni nzuri. Huwa sigusagi sehemu ambayo sio nzuri. Kazi zangu zinafahamika, uwezo wangu wa kudirect unafahamika. Kwa hiyo niwaambie tu Watanzania wote kwamba Jeraha imetoka Fundi, imefanya vizuri, lakini Jeraha inaingia nadhani nitafanya vizuri zaidi ya Fundi. Sisemi kama Fundi ni mbaya, lakini nitafanya vizuri zaidi ya Fundi. Namshukuru Duma. Unajua unaweza kutengeneza kitu kizuri, lakini kama hauna promotion inakuwa ni shida. Kwa hiyo nimshukuru Duma mdogo wangu kwa kusema kwamba tujitahidi, tusitegemee tu Azam watangaze, na sisi wenyewe kama wasanii, mnanisikia main characters hapa mpo, yuko Mariam Ismaili, yuko Tea, yuko kina Lukamba, wasanii wote wamecheza Jeraha. Jitahidini kupost. Hii ndio kazi yenu, haya ndio maisha yenu. Sisi tunaishi, mimi naweza kusema tangu nimeanza kuishi sitegemei kazi nyingine. Hizi kazi nyingine zinakuwa za ziada tu, lakini maisha yangu ni hii sinema. Ndio namuona leo miaka ile mpaka sasa hivi ni yule yule tu, anapendeza, yuko very smart, hajayumba katika maisha. Sasa hii ni kwa sababu ni hii kazi. Kwa hiyo ukiipenda hii kazi utaifanya vizuri. Unajua siku zote nawaambiaga hata vijana ambao wanakuja, usiangalie sana hela. Hela ipo, lakini tengeneza jina, jina itakuletea hela.
Sure. Sure.
Kuna wasanii unaweza kumuita msanii mwingine katika tamthilia yako. Unajua bado tuna struggle katika kufanya hizi kazi. Unaweza kumuita msanii, njoo ucheze series yangu, akademand a lot of money, lakini ukimwangalia uwezo wake bado ni mdogo au jina lake bado ni dogo. Kwa hiyo wao wanaangalia kwa sababu Ray labda amefanikiwa, wanahisi nilifanikiwa kuanza tu hapa. Mimi nilianza nacheza tamthilia mwaka mzima nilipwa shilingi 5,000. Leo hii huwezi kunichukua shilingi 5,000 kwa shilingi au milioni 3 milioni 4, utanichukua kwa hela nyingi sana. Labda tu bi mkubwa kwa sababu kaniokota tena mimi kwa sababu ndio nilikuwa upande wake. Basi utafanyaje? Lakini waambie Watanzania wote, channel namba 103 sinema zetu, tamthilia ya Jeraha itakuwa inaruka siku ya Jumatatu mpaka Alhamisi kuanzia tarehe 27 saa 1:30, marudi yake ni saa 3:30 asubuhi. Kama umekosa siku zote hizi, asubuhi yake maana yake zinaruka saa 5:30 mpaka saa 6, na kama umekosa basi asubuhi saa 12:30 mpaka saa 1 marudi yake yanaendelea tena. Unakosaje mtazamaji wetu wa sinema zetu? Kuna Ray, kuna Singo Mtambalike Ondo Ondo Mlezi wa Wana, kuna Chuchu Hans, kuna Ndubago Misao, kuna Mani Wisma. Unakosaje kwa mfano? Na wakaribisha wote tarehe 27 inakuja Jeraha, inakuja kufanya maangamizi katika tasnia hii ya filamu industry Tanzania. Asanteni sana. Unajua kwanza katika hii dunia yetu inayotuzunguka hauwezi kucheza kitu kipya. Kama ukimwi ushachezwa, kama mapenzi yashachezwa, stori za Kiislamu zishachezwa. Yaani hakuna kitu kipya utachoweza kukileta katika dunia hii katika uigizaji. Hata huko wa nje ni zile tunavyocheza sisi na mambo hayo wanacheza. Kimsingi tujue mapenzi unayawakilisha vipi kwenye jamii ambayo inakuangalia wewe.
Sasa katika Jeraha ni tofauti. Jeraha mapenzi yake yapo, lakini ambayo yana touch. Unamtrust rafiki yako ambaye ulikuwa unamwamini ukamsaidia katika 1 2 3 mpaka 4, alafu huyo baadaye anakuja kukubetray. Kwa hiyo tumezungumzia mapenzi, lakini tumezungumzia mapenzi katika kufundisha kwamba don't trust anybody, usimwamini kila mtu. Labda umwamini tu mama yako, lakini pia usimwamini katika pesa. Lakini katika swala zima mapenzi, unajua katika maisha haya ogopa sana binadamu. Yaani binadamu unaweza kumfanyia kila kitu, lakini mwisho wa siku yeye ndo akaja kugeuka. Kwa hiyo katika mapenzi tumezungumzia katika engo hiyo. Ni kuna story nyingi, si mapenzi tu. Kuna story nyingi za maisha, mtu katika mapenzi anamuingiza vipi katika ukichaa au katika kutokujitambua. Kwa hiyo tumejaribu kugusa nyanja tofauti tofauti. Mapenzi sasa tunayazungumzia, lakini je, mapenzi yao tumeyazungumzia katika nyanja zipi? Ndio maana nimesema katika Jeraha tumezungumzia mapenzi katika kuelimisha zaidi, sio mapenzi ya kwenda kula ice cream, ya kwenda kula sijui embe. Mapenzi tunayozungumzia sisi kufundisha jamii, kwa sababu dunia hii inazungukwa na mapenzi. Kwa hiyo tukizungumzia mapenzi, je, mapenzi yao tunayafundisha vipi? Kwa hiyo katika Jeraha tumezungumzia mapenzi katika nyanja tofauti kabisa, kuweza kuumiza watu na kutengeneza watu na kusema watu kwamba katika maisha haya usimwamini kila mtu. Sio kila mtu unamwamini kwako ni mwema. Ya kwako baki naye wewe, mwingine mwachie mwingine. Kuhusu katika swala zima la hizi series zetu kufika kimataifa, unajua kila kitu ni mwanzo. Unajua tamthilia sisi zamani tulikuwa katika filamu, katika mambo ya filamu. Kila mwezi tunatoa filamu. Tamthilia nadhani zimekuja sasa hivi hata miaka 5 6 haipo. Si ndivyo? Kwa ndio tumeanza kujikongoja sasa. Lakini naamini baada ya miaka 3 4, umesikia sasa hivi wanafanya table reading, wanakaa mezani wanaidiscuss story. Lakini sisi tulivyoanza tulitengeneza tu demo tukapeleka pale, ikapita tandi, ikapita sijui ya shilingi, ikapita ikaenda. Lakini sasa hivi ukileta demo mpaka unaleta na story unaanza kuipitia. Si ndivyo? Wanaipitia wakisema tumeridhishwa nao, unapewa kazi unaanza kuifanya. Wanasema tena Madam Fatuma akasema wanaendelea katika kipengele kingine. Mkileta demo maana kunabidi wakae mezani wazungumze, tufikie sijui kina Hotman sijui our story huko. Ndio tunapoelekea mzee, mimi nakuhakikishia miaka 2 ijayo kwa Azamu hii tunatoboa kimataifa. Yaani tunatoboa, mimi sina wasiwasi kwa sababu sisi tulipoanza kuigiza tuliambiwa tunauza sura. Lakini sasa hivi kila mtu anataka kuigiza. Kwa maisha yako hivyo step kwa step, huwezi kuanzia B tu ukaenda moja kwa moja kwenye F. Tunaanza ngazi kwa ngazi, ngazi kwa ngazi. Kwa tumeanza tulianza msimu wa kwanza, wa pili, wa tatu, sasa hivi wa nne, tuenda wa tano, wa sita. Ukifika kwenye wa 10 huko, mzee tuko mbali. Tunakula kuku tu kama kawaida. La tatu ulikumbushe kuhusu cast, safi sana.
Kuhusu casting. Casting mpya.
Ni swali nililolipenda sana. Unajua tuna limitation pia ya makampuni hao ambayo yanatupa sisi kazi. Lakini nawashukuru Azam. Azam ni watu ambao ukiwaletea casting yao wanakujaribu kukushauri, bwana huyu kacheza series nyingi. Kwa mfano, tuna tatizo moja katika tamthilia zetu. Msanii huyu anaonekana katika shilingi, msanii huyu anaonekana katika Jeraha, msanii huyu katika Kosa Langu. Wakati tuna vipaji vingi huko nje. Na ni washauri maproducer ambao mnapata nafasi katika hizi kazi zetu hapa sinema zetu, tujaribu kuibua vipaji vipya, kwa sababu sifa kubwa ya producer kuibua watu wapya. Lakini ukiwang'ang'ania tu wale wale kina Chuchu sijui kina Duma kwa sababu wao ni mastaa, sifa kubwa ya producer kuibua wasanii. Like say tunamwona Diamond kama ibua Harmonize, tulikuwa tumjui sisi Harmonize, tulikuwa tumjui Rayvanny, tulikuwa tunajua na muziki wengi ambao kaibua. Ndio sifa ya kuwa mkubwa katika tasnia. Kwa hiyo kama Duma ushakuwa mkubwa katika tasnia, jaribu kuibua watu. Sio kila siku akina Mariam Ismail tunaona takasirizi 100, 300, 400, tuibue wengine. Kwa swali lako mzee ni zuri. Unajua kwa sababu kuna kitu tumekizungumza kwamba au mwachukua tu wasanii kwa sababu walikuwa katika nyanja tofauti. Walikuwa na majina huko. Kwa mfano kama Lukamba. Lukamba alikuwa ni mtu ambaye yuko bwana Nasibu pale anachukua video nini zile mbombo za video nini. Lakini sisi tumegundua kipaji hanacho.
Yes, kaka Biti.
Na tuna wengi unajua kuna kitu moja ambacho sisi tunajua Tanzania.
Kabiti.
Kila mtu ana kipaji. Je, kipaji hicho unakitengeneza vipi? Kuna dada mmoja huyu hapa anaitwa Jessica.
Yes.
Huyu Jessica ni kacheza, mtamuona mambo aliyofanya. Tumemtengeneza akafanya kitu kizuri. Naye wala alikuwa sio msanii, alikuwa na ndoto za kuwa mwigizaji. Tukamuita, tukamfanyia interview, tukamwona anafaa, Tukamfundisha, amefika katika malengo ambayo tulikuwa tunataka sisi. Naye atoa na saluni zake huko anafanya kazi zake, lakini akiingia katika sinema hizi amefanikiwa.
Thabiti.
Kwa hiyo anachoweza kusema kwamba ni washauri
Thabiti.
sinema zetu. Kuna Sabiti mpiga kinanda pale, lakini naye yupo katika sinema sasa hivi.
Sharifa Makope.
Kuna Sharifa Makope ni mtu ambaye ashazoeleka sana, akacheza sinema nyingi hapa. Lakini nichomekee kidogo kwa Madam Fatma hapa, amesema kitu kikubwa sana. Unajua tamthilia zetu sasa hivi tukiziangalia ni kila kitu tu ni uswahilini, ni uswahilini. Tumekuwa more advanced, tumepiga hatua. Yaani sio tuwalenge tu watu ambao wanaishi uswahilini. Sasa hawa tushawapata uswahilini. Je, hawa ambao wanakaa Masaki tunawahitaji watu wapya katika series zetu waangalie, sio wale wa uswahilini tu. Yaani tamthilia madam sasa hivi najibu mwambie huko. Tamthilia zikija tu tutakuta kuna ngoma za Kiswahili ndani. Tutakuta kuna uswahili, tunakuta kuna kuchambana. We have to change. Hii tasnia tunatakiwa tubadilike. Tuwachukue watu ambao si mashabiki zetu. Sisi tumeelewana ndugu zangu. Kwa maproducer naomba tuache, yani tusibane hivi vipesa tunavyopewa na Azam ili tu kanunue gari au sijui ufungue biashara fulani. Tengeneza kazi nzuri. Location inatakiwa kwenda Seacliff, nenda Seacliff. Location inatakiwa Kempinski, nenda Kempinski. Sio unataka Kempinski nenda kwa Mantilia kushuti kwa sababu tubane pesa kesho una faida. Ni hayo tu ndugu zangu, naomba kushauri hivi.